Ni kutoka kwenye maadhimisho ya siku ya mashujaa iliyofanyika hapa jijini Dodoma kwenye uwanja wa Mashujaa, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu ya Tanzania. Na miongoni mwa tuliofanikiwa kuzungumza nao ni shujaa aliyepigana vita vya Kagera. Hasa anatueleza kuhusiana na experience ya kupigana vita vya Kagera ilikuwaje, namna ambavyo alimpoteza askari wake mmoja, lakini pia namna ambavyo hatosahau vita hivi. Ni nini hasa ambacho anakikumbuka kutoka kwenye vita vya Kagera? Kama ulikuwa ufahamu, hebu ufahamu hasa kutoka hapa kwenye uwanja wa Mashujaa jijini Dodoma. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Salama kabisa. Pengine kwa wale ambao hawakufahamu, unaitwa nani mzee wangu?
Ndiyo. Mimi naitwa Arseno Mapii, ni mpiganaji wa vita vya Kagera. Vita vya Kagera vilianza mwezi Novemba mwaka 1978, na katika maandalizi baada ya kuvamia mpaka kuchukua eneo letu mpaka Mtukula, basi maandalizi yalianza kupata askari zaidi ili kuweza kwenda kupambana. Moja ya sifa ambazo niliona nimekidhi kwamba moja, awe amemaliza kidato cha 4, mbili, awe ameenda jeshi la kujenga taifa kati ya mwaka 76 na hiyo 78, na tatu, awe mwanaume. Kwa hiyo sifa hizo zote zikaniangukia. Mkuu wa wilaya ya Kondoa akawa ameniita kwenda Kondoa kwa siku mbili, baadaye Monduli. Tulikutana pale, tulikuwa zaidi ya watu 900. Na baada ya kuchambua nilipewa section pale pale Arusha Monduli, nikaifanyia mafunzo pale, na tarehe 4 Januari tukaondoka safari ya kwenda Kagera. Tulifika mpaka tarehe 16 tukaingia Uganda ya Januari 1979 ndio mimi nilivuka na kikosi changu kuingia katika ardhi ya Uganda.
Tarehe 16 ya mwezi ya mwaka gani?
Tuliendelea kubaki pale bila kufanya kitu hadi tarehe 5 Februari mwaka 1979 Rais hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipotamka rasmi kwamba kama vita ilikuwa halali ndani ya ardhi ya Tanzania, basi sasa vita ni halali ndani ya ardhi ya Uganda. Uwezo tunao, sababu tunayo na nia ipo. Wanaotaka suluhu watuache. Basi kuanzia baada ya tamko hilo, kesho yake tarehe 6 Februari 79, basi mapambano yalianza. Kwa kweli alijiandaa vizuri, lakini mbinu zinatofautiana. Wao ni mechanized, wanatumia vifaru vya kusafirishia abiria na askari. Sisi tulitembea kwa mguu. Kigezo kingine kilichotusaidia sisi tulikuwa wengi. Section badala ya watu 9, section iweze kufika mpaka watu 28. Section moja. Kwa hiyo ukiangalia platoon ya watu 32, sisi tayari tuko kwenye 100. Hata wanapotega ambush, wakishaona msururu ni mrefu hawapiki, wanawaacha mnapita, kwa sababu wanajua tukianza hatuwezi kuvuka, hatuwezi kuwashinda. Kwa hiyo mbinu hizo mbili, maji na ni kutembea kwa mguu na wingi idadi yetu, basi ndio iliyosaidia kurahisisha. Kwa kweli vita ilichukua kama miezi 6 tu, 5 6 mpaka Kampala. Mimi nilikwenda mpaka Kitgum mpakani mwa Sudan na nikakaa huko mpaka mwisho wa vita. Wakati wanarudi mashujaa wetu mwezi wa 7 1979, mimi nilibaki Uganda kwa ajili ya kuweka mambo sawa, yakiwepo ulinzi na kufundisha jeshi jipya la Uganda. Nilifanya hiyo kazi hadi mwezi wa pili 1980, ambapo walikuja wengine wa kutupokea na mimi nikawa nimerudi Tanzania. Tukio la leo kwa kweli ni tukio zuri, ingawa kwa muda miaka miwili mitatu hatukuweza kufanya kitu, lakini ni tukio zuri. Shujaa aliyepoteza maisha ni shujaa, yule ambaye yuko hai vile vile ni shujaa. Wenzetu waliotangulia mbele za haki leo tumewakumbuka na ni wajibu wao.
Sisi kuwaombea kwa Mungu, kama kuna mapungufu katika walikomalizia njia, basi awape uwepesi katika kuwaingiza peponi, na sisi tulio hai basi angalau tujulikane. Najua tunaanza kujulikana pole kidogo kidogo, lakini pengine na imani Mheshimiwa Rais baada ya kuzungumza leo anaweza sasa akasema kumbe kama yupo wa miaka 102 na wengine wapo, basi hata hao siku ya siku akasema hebu nikao na hao maveterani wa vita kuu ya pili, maveterani wa vita vya Kagera, hata akaongea nao atapata wazo la kuifanyia kazi katika kuendesha serikali.
Pengine kuna mashujaa ambao unakumbuka waliokuwa kwenye kikosi chako,
Ndiyo ambao wamepoteza fahamu, ambao wamepoteza maisha. Ndiyo
pengine walikuwa ni wangapi kama unawakumbuka?
mimi nianze kwenye section yangu. Section yangu ilikuwa na watu 27. Kati ya 27 ni mmoja tu nilimpoteza, tena kwa bahati mbaya aliuawa kwa silaha yetu mwenyewe. Tulienda mahali kupumzika wakati tunasonga mbele. Sasa kabla hatujakaa sana, tukapata taarifa kutoka kwa raia wema Waganda kwamba maaskari wa Iddi Amini wako hapa, wana vifaa hivi hivi hivi. Na baadaye tukawakamata wengine wanne walikuja kufanya upelelezi. Tulipowakamata tukaona hawa bila kuwashughulikia hatutalala kwa amani. Basi tuliacha vifaa, tukachukua silaha nzito nzito, mota hizi pamoja na RPG nyingi, ili tusaidie wapige waondoke, ili tuweze kupumzika. Basi bahati mbaya huyu aliye wa kwangu nilimpa mtu wa RPG awe anamsaidia. Bahati mbaya hakujua madhara ya RPG, alikaa nyuma ya mtutu. Bomu la kwanza lilipopigwa, ile back blast ikawa imempiga puani na ndio alipoteza fahamu. Kwangu alikuwa huyo huyo mmoja kati ya watu 27, lakini kwa wenzangu wamepoteza wengi, wengi wamepotea.
Nini ambacho unakikumbuka kutoka kwenye vita vya Uganda ambavyo wewe huwezi kukisahau?
Mimi ambacho ninakikumbuka ni siku ambayo tulikuwa tumesonga mbele, silaha za msaada ziko mbali na adui akaanza kutupiga. Akaja mkuu wangu wa kikosi, Mungu amlaze pema marehemu Rusimbi, akasema, Mapii, sogeza watu kulia kule zaidi, sogeza watu kulia. Yeye alikuwa anatembea, anaenda huko kutoa amri, anaenda huko kutoa amri. Na mimi nikaona sasa nitawafikiaje watu wangu, ninyanyuke niende. Wakati nimenyanyuka nawaeleza hawa, narudi nisimame. Nilisimama nyuma ya mti, ule mti ulikatwa na machine gun, nikalala chini. Watu wote walidhani nimepoteza maisha. Na yeye kanali akaja mbio, vipi Mapii? Nikaambia nipo mzima. Basi hiyo siku ndio sitaikusahau kabisa, ambayo nadhani kama angeshusha silaha yake chini kidogo ningekuwa nimepoteza maisha. Ndiyo
Wito wako sasa kwa Watanzania hasa wakati ambapo tunakumbuka siku kama hii.
wito wangu kwa Watanzania, siku kama hii ya kumbukumbu ya maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa wetu, basi tuwe tunakaa hata kuongea badala ya kufanya mambo ya gwaride tu yakaisha. Kuwe na muda hata kama ni nusu saa kukaa na kiongozi mkuu wa nchi kujadili mawili matatu. Si vibaya, amesema mambo mazuri, lakini na sisi tulikuwa nayo ambayo pengine angeweza kuyapata. Kwa safari nyingine au wakati wowote ni vizuri basi watu wawili watatu wakaweza kutoa maoni yao inapofanyika shughuli kama hii. Asante sana, nashukuru, asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana.
Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.